Ndugu yangu Gwajima, zimebaki siku 8 kutangaza hicho ambacho nataka kwenda kutangaza. Tunajua kwamba haitakuwa ni kauli ya kulinda amani ya taifa letu, itakuwa ni kauli ya kuleta mparaganyiko, kuleta mparaganyiko katika taifa letu, kuondoa muungano, kuondoa mapenzi na serikali iliyopo madarakani. Tunajua umefanywa nini, umefanywa nini, tunajua kwenye serikali hii, tunajua kwamba umeondolewa kwa nafasi yako, na yote hii ni kwa sababu lipo jambo ambalo umelikosea. Unapokuwa unataka kwenda mbali kiuongozi, lazima uheshimu kiongozi aliyopo madarakani. Lakini tatizo lako bwana Gwajima ni kwamba wewe unataka kusonga mbele ukiwa na macho ya kindemendeme na mapembe juu. Hakuna kiongozi ambaye amewahi kufika mbali kiuongozi kwa kutaka kumu outshine bosi wake. Wewe umetaka kumu outshine bosi wako. Wewe ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, NEC. Rais unaonana naye muda wote. Kuna jambo gani ambalo limekupelekea ndugu yetu wewe kukengeuka na kuanza kuisakama serikali? Wataka kuniambia ulioyalalamikia ya kuwepo wakati wa Magufuli? Ulioyalalamikia. Je, una uhakika kwa asilimia ngapi na kwa ushahidi upi kwamba hayo mambo serikali ndio wanafanya? Nchi hii wakati mwingine wakashuhudia majambazi wametokea somewhere. Wale wametumwa na nani? Kama una mambo ambayo una ushahidi nayo, viko vyombo, nenda kwenye vyombo. Wewe ni mtu ambaye unaheshimika, vipelekee vyombo, vichukue taarifa zako, vifanyie kazi. Unalalama na kukosea heshima taifa na kuanza kutengeneza maneno ambayo yanaakisi kuichafua serikali yako, serikali ya chama chako, Chama cha Mapinduzi. Ndugu yangu, siku nilizozihesabu wa Tanzania tunaendelea kusubiri, tunasubiri, tutasubiri, na utakapokuja kutoa neno, na sisi ambao tupo kwa ajili ya kuitetea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutakuja na sisi tutakuja kusema nawe, tutawaambia Watanzania ulichokisema ni nini na sisi tutasema nini. Tunajua una support ya watu wengi kwenye mitandao ya kijamii ambao wanatengeneza akaunti zaidi ya moja moja maksusi kwa ajili ya kuichafua serikali, wakati mwingine kututukana sisi ambao tunatetea amani, tunatetea utulivu, tunatetea uhuru tulioupata ulioasisiwa na Mwalimu Nyerere na Mheshimiwa Karume, ambao nyinyi sote mnataka kuona mmeshauzoea uhuru, amani hiyo na uhuru huo, mnataka kutuletea mabepari na mabeberu kwenye taifa letu. Tunasema Gwajima, tunakusubiri, zimebaki siku 8.